Hospitali ya Kitaifa ya Kenyatta imeripoti ongezeko la idadi ya wagonjwa kwa kiasi kikubwa. KNH inasema mgomo unaoendelea wa wahudumu wa afya katika kaunti ya Nairobi na Kiambu umechangia pakubwa ongezeko hili. Kaimu mkurugenzi mkuu Daktari Richard Lesiyampe anasema idara ya uzazi imeathirika zaidi, huku baadhi ya kina mama na hata watoto wakiripotiwa kufika hospitalini wakiwa wamechelewa. Helen Aura na taarifa hii.
Mgomo wa madaktari wa kaunti ya Kiambu umeingia siku yake ya 133. Wagonjwa wanaendelea kubeba mzigo mkubwa kutokana na msimamo mkali unaoendelea kushuhudiwa kati ya madaktari walio chini ya muungano wa madaktari nchini KMPDU na serikali ya kaunti ya Kiambu. Hospitali ya Kitaifa ya Kenyatta sasa inasema inakabiliwa na shinikizo kubwa kutokana na wingi wa wagonjwa wanaofika kutoka kaunti hiyo. Kupitia taarifa kwa vyombo vya habari, hospitali ya Kitaifa ya Kenyatta imesema, na nanukuu, "Tunashuhudia ongezeko kubwa la wagonjwa wanaotafuta huduma za matibabu kufuatia mgomo unaoendelea katika kaunti za Kiambu na Nairobi. Kwa kuwa vituo vingi vya afya vya umma katika kaunti hizo mbili haviwezi kufanya kazi kikamilifu, KNH imekuwa kituo kikuu cha huduma kwa wagonjwa wanaohitaji matibabu ya dharura." Taarifa hiyo inaendelea kwa kusema, kwa bahati mbaya, baadhi ya kina mama na watoto wamekuwa wakifika kwa kuchelewa na wachache wamepata matokeo mabaya ya afya licha ya juhudi kubwa za timu yetu ya matibabu iliyojitolea. Ila serikali ya kaunti ya Kiambu imekanusha madai hayo.
Numbers don't lie. They don't. And records, unless distorted, remain true. Today, Mr. Speaker, if you go to the website of the Ministry of Health itself, not Kiambu County, in the Ministry of Health, the story of Kiambu's progress and achievement on health and matters maternal care is in the record of the ministry.
It's a non-brainer to see the origin of the letter because it is unsolicited advice to the counties to sit with the KMPDU and saying that there is a surge of patients from Kiambu. I would only say that our hospitals, we have not been referring patients to Kenyatta unusually.
Hospitali ya Rufaa ya Murang'a Level 5 pia imetoa taarifa kuhusu suala hilo. Nikinukuu, kufuatia upanzi wa hivi karibuni wa miundombinu ya hospitali za kaunti ya Murang'a, kaunti imeshuhudia ongezeko kubwa la idadi ya wagonjwa katika miezi michache iliyopita katika hospitali ya Level 5. Hospitali hiyo inahudumia kati ya wagonjwa wa nje 1500 hadi 2000 kila siku, huku waliolazwa wakiwa 500, idadi sawa na vitanda vilivyopo. Hali hii imechangiwa zaidi na wingi wa wagonjwa wanaokuja kutoka maeneo mengine. Mwisho wa nukuu. Hospitali ya Kitaifa ya Kenyatta pia inasema kuwa ongezeko la mahitaji ya huduma za matibabu limeweka shinikizo kubwa kwa huduma muhimu za hospitali kama vile vyumba vya upasuaji, benki ya damu na huduma za uchunguzi. Helen Aura, NTV.